Jumamosi Oktoba 7, Israel ikiwa haijui hili wala lile, ilishtukizwa kwa shambulio baya la roketi lililosababisha vifo vya takriban wa Israel 1300. Waliohusika ni kundi la wanamgambo wa Kipalestina Hamas. Kwa Waisrael hili ni kundi la kigaidi. Kwa Wapalestina, Hamas ni kundi linaloongoza vuguvugu ya kujilinda dhidi ya kile wanachokiita ni utawala wa Kizayuni wa Israel. Shambulio hilo jipya likamfanya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kutangaza kuwa nchi yake ipo vitani dhidi ya kundi la Hamas. Jeshi la ulinzi la Israel IDF likaanzisha mashambulizi ya kulipiza kisasi. Ndege za kivita zimedondosha mabomu ya idadi isiyohesabika kwenye ukanda wa Gaza na kusababisha maangamizi makubwa. Idadi ya vifo huko Palestina tayari imezidi ile ya watu waliokufa mwaka 2014 kwenye mgogoro mwingine kati ya Gaza na Israel. Kabla ya mgogoro huu mpya, idadi ya vifo iliyokuwa inashikilia rekodi ni 2251 ya Wapalestina waliouawa wakati wa vita hiyo iliyodumu kwa siku 50. Hii ni kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya kibinadamu. Hadi Oktoba 15, Wapalestina waliokufa kutokana na mashambulizi ya Israel kwenye ukanda wa Gaza imefikia zaidi ya watu 2329 na bado inaongezeka. Idadi hiyo inaofanya mgogoro wa sasa kusababisha vifo vingi zaidi vya Wapalestina, wakiwemo watoto wengi na wanawake. Israel ilitoa saa 24 kwa wakazi wapatao milioni 1.1 wa Gaza kuondoka kwenye maeneo yao na kuelekea upande wa kusini. Tangazo hilo limewakumbusha mwaka 1948, kipindi ambacho Wapalestina wengi walihama maeneo yao kwenye vita vilivyosababishwa kuundwa kwa taifa la Israel. Nakba ni kitu gani? Hebu fuatilia historia hii fupi ili uweze kujua chanzo cha mgogoro huu na vilevile kutokea kwa Nakba ambayo ilisababisha kuanzishwa kwa taifa la Israel. Uingereza ilichukua udhibiti wa eneo lijulikanalo kama Palestina baada ya mtawala wa sehemu hiyo ya Mashariki ya Kati, Ottoman Empire, kushindwa kwenye vita vikuu vya kwanza vya dunia. Ardhi hiyo ilikuwa na wenyeji ambao ni Wayahudi wachache na Waarabu wengi. Uhasama kati ya watu hao uliongezeka baada ya jumuiya ya kimataifa kuipa kazi Uingereza ya kuanzisha taifa la nyumbani huko Palestina kwa Wayahudi. Kwa Wayahudi hapo palikuwa ni nyumbani kwa mababu zao, lakini Waarabu wa Palestina pia waliidai ardhi hiyo na kupinga uamuzi huo. Kati ya miaka 1920 na 1940, idadi ya Wayahudi waliowasili hapo ilikuwa kubwa zaidi, wakikimbia kushtakiwa huko Ulaya na kutafuta makazi ya nyumbani baada ya mauaji ya vita vikuu vya pili vya dunia. Takriban Wayahudi milioni 6 wa Ulaya waliuawa katika vita hivyo. Ukatili kati ya Wayahudi na Waarabu na dhidi ya utawala wa Uingereza pia uliongezeka. Mwaka 1947 Umoja wa Mataifa ulipiga kura Palestina igawanishwe kuwa nchi mbili tofauti ya Kiyahudi na Kiarabu, huku Jerusalem ukifanywa kuwa jiji la kimataifa. Mpango huo ulikubaliwa na viongozi wa Kiyahudi, lakini ulikataliwa na Waarabu na hivyo haujawahi kutekelezwa. Mwaka 1948, ikiwa imeshindikana kabisa kutatua tatizo hilo, watawala wa Uingereza waliondoka na viongozi wa Kiyahudi wakatangaza kuzaliwa rasmi kwa taifa la Israel. Wapalestina wengine walipinga na vita vikaanza. Majeshi ya nchi za Kiarabu za jirani yakavamia. Mamia kwa maelfu ya Wapalestina walikimbia ama walifukuzwa toka kwenye makazi yao katika kile kilichojulikana kama Al-Nakba au catastrophe, ikiwa na maana ya maangamizi. Pindi mapigano yalipoisha mwaka uliofuatia, Israel ilikuwa inatawala karibu eneo lote. Jordan ilishikilia ardhi ambako baadaye ilijulikana kama West Bank na Misri ikaishikilia Gaza. Jerusalem iligawanyika kati ya majeshi ya Israel upande wa magharibi na majeshi ya Jordan upande wa mashariki. Kwa kuwa hakukuwa na makubaliano ya amani, Kila upande uliulaumu mwingine. Kulitokea vita na mapigano zaidi miongo iliyofuatia. Kwenye vita vingine vya mwaka 1967, Israel ilishikilia Jerusalem Mashariki na West Bank, Gaza na Peninsula ya Sinai ya Misri. Kwa sasa wakimbizi wengi wa Kipalestina na uzao wao wanaishi Gaza na West Bank pamoja na nchi jirani za Syria na Lebanon. Sio wao wala uzao wao wanaruhusiwa na Israel kurejea kwenye makazi yao. Israel inasema kuwa hilo litaizidia nchi na kutishia uwepo wa taifa la Kiyahudi. Uhasama mara nyingi unakuwa mkubwa kati ya Israel na Wapalestina wanaoishi Jerusalem Mashariki, Gaza na West Bank. Gaza inatawaliwa na kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas ambalo limepigana na Israel mara nyingi. Israel na Misri huilinda mipaka ya Gaza kwa nguvu zote ili kuzuia silaha zisiwafikie Hamas. Wapalestina wanaoishi Gaza na West Bank wanadai kuwa wanateseka kwa sababu ya matendo na vizuizi vya Israel. Israel inadai kuwa inafanya hivyo ili kujilinda na ukatili wa Kipalestina. Kuna masuala kadhaa ambayo Israel na Palestina hazikubaliani. Hii ni pamoja na nini kitatokea kwa wakimbizi wa Palestina iwapo makazi ya walowezi wa Kiyahudi kwenye eneo la West Bank yatabaki au yataondolewa, iwapo pande hizo mbili zitaigawa Jerusalem, na pengine swala tata kuliko yote ni iwapo nchi ya Palestina iundwe pamoja na Israel. Mazungumzo ya amani yamekuwa yakifanyika kwa miaka 25, lakini hadi sasa hayajautatua mgogoro huo. Na sasa nini mustakabali wa mgogoro huo? Kiufupi, swala hilo haliwezi kupatiwa ufumbuzi muda wowote hivi karibuni. Mpango wa hivi karibuni ulioandaliwa na Marekani kipindi Donald Trump alipokuwa rais, ambao waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliuelezea kuwa ni mpango wa karne, umekataliwa na Wapalestina wakiuelezea kuwa unaegemea sehemu moja na hivyo haujawahi kufanyiwa kazi. Mpango wowote wa amani wa baadaye utahitaji pande zote mbili kukubaliana na kusuluhisha masuala magumu. Hadi hapo hilo litakapotokea, mgogoro huo utaendelea. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena. Wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.